Niambie.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa poa. Ya, mambo ya mpira yametokea kama ulivyoona. Timu yetu imefanya vizuri. Sisi tumekubali matokeo. Ya.
Kuna namna ambavyo mashabiki kama nyinyi mmevunjika moyo, ukiangalia mlivyokuja, mmekuja mkitamani kuona mkienda hatua ya robo finali, lakini ndoto zenu kama zimezima ghafla hivi.
Unajua sisi watu wa Yanga ni tofauti sana na mashabiki wa timu nyingine. Sisi kwanza huwa tunaangalia timu yetu inacheza vipi. Ukiangalia timu yetu sisi tunaona imecheza vizuri tu, isipokuwa mwamuzi alijaribu kufanya kile alichokifanya. Unaona tumenyimwa penalti ya wazi, anawaachia offside. Nafikiri Kafu ukizungumza eneo ambalo rushwa ipo kwa ukubwa sana ni Kafu, na sijui kwa nini huwa haisemwi. Kuna hata huyu rais wao Motsepe, unaona ilitokea last time tulipocheza na Mamelodi, leo inatokea penalti za wazi tunakataliwa, mwamuzi anakuwa hivyo. Huhitaji kuwa na ujuzi sana kuelewa kwamba huyu mwamuzi alipewa rushwa, unaona. Na sisi tuwaambie TFF kwa sababu wao ndio wanatuwakilisha sisi Kafu. Hii itakuwa mara ya mwisho waamuzi kuja kufanya hiki walichokifanya hapa. Next time mwamuzi atakapofanya kama hiki alichokifanya, tutampiga, tutagawana vipande hapa, iende kama ilivyo. Tutampiga, tutagawana vipande hapa hapa hapa, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaonewa kwenye nchi yetu. Mtu anaonekana kabisa amechukua rushwa, anafanya kile anachokifanya, penati za wazi, anawaachia maoffside, watu wanalala kwa zaidi ya dakika 15, anaongeza dakika 7. Kwa hiyo next time tunawaambia TFF, Karia na watu wako, waambieni Kafu, kwenye nchi yetu tunataka haki. Hatutaki sisi tubebwe wala wao wabebwe. Likitokea kama hili, tutagawana vipande vya mwili wa mtu hapa.
Kwa hiyo kuna namna nyie kutokwenda robo finali, maamuzi ya waamuzi yamewaumiza.
Of course waamuzi wameamua iwe hivyo, na sisi tunasema Kafu kwa sababu hatujawahi kuona Kafu wanawachukulia hatua. Utaona
Una rai gani kwa uongozi lakini kuelekea TFF ili waweze kuwasilisha swala hili la kimaamuzi kwa wakubwa zaidi?
sisi tunamwambia Rais Karia kwa sababu ndiye tunayemfahamu. Haya ni malalamiko yetu na yeye ni kiongozi wetu wa nchi kwenye habari ya mpira. Kafu inapanga matokeo, Kafu inanuka rushwa. Kafu inanuka rushwa. Kwa hiyo Karia atusaidie sisi. Tunajaribu kuwekeza kwenye timu zetu, timu zetu zinacheza vizuri, lakini tunakuja tunaminywa kwenye mazingira ambayo hatuyaelewi. So far sisi kama Young Africa tumekubali matokeo, tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya kazi nzuri. Mwalimu hatuna mahali tunapomdai mwalimu wetu. We koma na sambusa zako, tunaona unafanya interview, toka hapo. Kenge blue. Takupiga makofi ng'ombe. Unaelewa? Kwa hiyo ambacho tungekuwa tunakitamani, timu yetu mashabiki wa Yanga tuendelee kuwa pamoja. Mwalimu amefanya kazi nzuri, viongozi wamefanya kazi nzuri, wachezaji. Hakuna mchezaji sisi wana Yanga tunamlaumu wala tunamdai, wala mwalimu wetu amefanya kazi nzuri, ameibadilisha timu katika wakati mfupi. Hayupo mwana Yanga utamsikia anasema hivyo. Ukimuona mlete nimpige makofi.
Wapo Jimmy.
Wapumbavu hao. Mwana Yanga yoyote ambaye analaumu wachezaji ama kocha ama viongozi ni mpumbavu, na nikimuona katikati yenu nitampiga makofi.
Pia vitu.
Sicheleweshi. Sisi timu yetu tumeridhika, tumekubali matokeo, tumefungwa. Tunaenda kwenye ligi, tutakwenda kufanya kile ambacho
Mnaenda kuwekeza nguvu kwenye ligi kuu sasa.
sisi hata tusingetoka huku kwenye ligi bado hatuna watu wa kusumbuana na sisi. Tuna timu bora sana, huu ndio ukweli. Yeah.
Tunashukuru sana.
Asante.